Uzinduzi wa mfululizo wa tamthilia mpya ya The Team umefanyika weekend katika hoteli maarufu ya Double Tree jijini Dar es Salaam na imefana na kuhudhuriwa na watu wengi wakishuhudia kwa mara ya kwanza tamthilia hiyo ambayo inatarajiwa kurushwa katika vituo vya televisheni vya EATV na ITV. E-Newz imeongea na mtayarishaji ambaye pia ni mwongozaji wa tamthilia ya The Team, Seko Shamte, kupitia kampuni yake ya Alchemist Media ambao ndio watayarishaji wa tamthilia hiyo kali ya vijana, na alikuwa na haya ya kusema.
Okay, mi ndio nilikuwa producer pamoja na director wa hii show. The episodes zinaanza ku air tarehe 21 on East Africa Television. Alafu the following week tarehe 28 on ITV. Itakuwa Thursday nights saa 3 za usiku on EastAfricaTV na saa 1 za jioni on ITV. It's about being a teenager, your youth, identity yako, wewe ni nani, unataka kwenda wapi maishani. Ni ile unajua ukiwa na miaka 16, 17 when you're a teenager, basically, yani uko katika crossroads fulani hivi. Alafu unajaribu kuamua nitaenda huku, nitaenda huku. Sometimes marafiki wanajaribu kukupeleka kuelekea sehemu ambayo haipendezi. So it's just about that, it's about being at the crossroads and trying to figure out what it is that you want to do, what you want to accomplish with your life. Watch The Team. It's a fun show. It's educative. It's everything that you do. It has drama. It has all the things we experienced growing up. So make sure that you tune in and you watch the show.
Aidha, baadhi ya waigizaji waliotia fora katika filamu hiyo akiwemo mwigizaji maarufu Dude na wengine wengi nao walitoa maoni yao kuhusiana na tamthilia hiyo.
Labda maandalizi na aina ya shooting, vifaa walivyokuwa wanatumia, crew team iliyokuwepo. Unajua wenzetu walikuwa crew team walikuwa wengi zaidi kuliko sio waigizaji. Kulikuwa kuna mathalan wanakuja na vifaa gari zima, wana some trailer inamwaga vifaa pale, wanaweka hema, alafu crew team, yani kuna artist, producer, kuna producer, kuna director, kuna assistant director. Yani kifupi kila mtu ana kazi yake.
Tamthilia ya The Team itaanza kurushwa hewani hapa EATV tarehe 21 mwezi huu saa 3 usiku. Usikose, chezea The Team wewe.
Yo, this Muthoni the Drama Queen. See, I don't usually do this, but
Mwanamuziki Muthoni the Drama Queen kutoka nchini Kenya amefanya onyesho la kukata na shoka na kwa mafanikio makubwa katika fainali za mpira wa miguu za AFCON mwaka huu kati ya timu ya taifa ya Nigeria na Burkina Faso huko Afrika Kusini usiku wa jana. Katika mechi hii ya kihistoria, mwanamuziki mkongwe Yvonne Chaka Chaka wa Afrika Kusini pia alikuwa katika ratiba kufungua maonyesho ya wasanii kwa ujumbe dhidi ya ugonjwa la malaria Afrika, akifuatiwa na wasanii Zonke na vilevile bendi ya wenyeji ya Mikasa. Vilevile kuna mwanashosti Kelly Khumalo, Big Nuz na DJ Tira. Mwanashosti Muthoni pamoja na msanii wa Nigeria Coco Master D'Banj ndio wakali ambao wameweza kuzikonga nyoyo za mashabiki wa mpira na wapenda burudani mbalimbali ambao walikuwa wakifuatilia kwa karibu mechi hii ya mpira ya fainali siku ya jana.
Funny for wasting your time, baby. Pole samahani.
Rapa mkongwe LL Cool J amemwagiwa mzigo wa sifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mamake mzazi kwa kuwa mshereheshaji katika tuzo za mwaka huu za Grammys, ikiwa ni mara yake ya pili mfululizo kusimama katika nafasi hii. Hata hivyo, mambo hayakutofautiana sana na maujiko ambayo mama wa rapa huyu aliyamwaga kutokana na mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwa tukio hili la kihistoria ambalo limefanyika kwa mara 55 mwaka huu. Mastaa kibao waliweza pia kuzingarisha tuzo hizi kwa mwaka huu, ila kubwa zaidi ikiwa ni ladha ambayo ililetwa na LL Cool J ambaye aliwathibitishia mamilioni ya watu wanaofuatilia tuzo za Grammys duniani kwa alikuwa amejipanga vya kutosha.
Hello.
Hi, my name is Christine and you're watching E-Newz with Dominic Nyalifa. I'm Upendo in the team. Holla. Mwah.
Asante sana Shosti the team, mtamwona karibuni binti anasema hala 5. Okay, basi katika video hala 5 yetu, kabla sijaendelea hapa, lazima kwanza nijifagilie kama ifuatavyo. Yeah, happy birthday to me, happy birthday to me, chezea Nyalifa, happy birthday to me. Kwanza asanteni sana kwa wale wote ambao wametuma best wishes za happy birthday kwa ajili yangu, nawashukuru sana kupitia Facebook. Thank you very much, I love you all. Okay, katika hala 5 yetu kwa siku ya leo Jumatatu, siku ya Februari tarehe 11.
Ambayo ndio birthday yangu. Yeah, kuna brother anasema hello Five, it's your boy ADB AKHB. Big up kwako Dominic na wana wote wana watch E-Newz, chezea Nyalifa wewe utaingia mtaroni. Leo ndio siku yangu kwa kweli. Na kuna vile vile kuna brother mwingine anasema naitwa Jamal, napenda sana kuangalia E-Newz, chezea Nyalifa wewe. Yani angalieni sana mtazimo Z. Na kuna mtoto ndani ya mkoko hapa kashika standing up. Anasema hi East Africa, naitwa Junior Raymond kutoka Kilimanjaro, namsalimia baba na mama zangu wakiwa nyumbani na wote wanaonifahamu na hapa hi sana ala 5. Na kuna brother anasema hey, what's up Dominic, I'm the really Lamase Swaga from Burhati watching E-Newz. Shout outs to Young Ian Mreno, Princess Nicole Wills Kapanga, Bakari Kimwanga and Elia Kim Peter Ifande. Thank you very much. Asante sana huko Burhati. Okay, kuna brother mwingine anasema mambo vipi kaka Dominic, asante kwa kuendelea kutuniuzisha, yani burudani ndani ya maisha. Naitwa Frediano from Shy Town. Chezea town wewe utamwagiwa diamonds. Ah, hey, hizi diamonds nitakuja kuzichukua huko. Chezea Shy Town. Kuna shosti hapa kapendeza. Hello, my name Priska Manase from Nyakato Mwanza. Nimewatch pindi la kijanja E-Newz na mimi nasema umepiga pose la kijanja sana wewe Priska, na kumisi huko Mwanza nitakuja. Na kuna brother anasema it's your boy Mara Saimora from Nata Serengeti. Hala five to my people who know me, chezea E-Newz wewe utaburudika. Okay, katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo, it's my day man, check it out.
Hala 5, you're watching E-Newz with Dominic Nyalifa. Stay tuned. Chezea Nyalifa wewe. Utaingia mtaroni. Hala.